NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 43 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Ash-Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa tuangalie awwalu dakhil alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba wa kwanza kuingia ndani ya ule msikiti alikuwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa walipomuona wale Makuraish kwamba wa kwanza kuingia ndani ya ule msikiti alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema hadha al-amin, huyu ni muaminifu, radhina, sisi tumeridhia. Hadha Muhammad, huyu ni mtume, huyu ni Muhammad. Hawajasema kwamba ni mtume, wamesema huyu ni Muhammad. Falamma wasala ilaihim akhbaruhu biamrihim, walipofika akamwambia, wakampa ile kesi, bana, sisi tumesema wa kwanza atakayeingia msikitini ndo atakayeweka jiwe sehemu yake. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, halumma ilayya thawban, nileteeni nguo. Fautiya lahu bithaubin, akapelekewa nguo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inajulisha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kuwafanya wale wote kuwa pamoja, na ndiyo maana Allah akatuamrisha sote tuwe pamoja. Na hii inajulisha fatana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akili iliyokuwa kubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalichukua lile jiwe akaliweka juu ya ile nguo kwa mkono wake, kisha akasema litakhudhu kullu qabilatin, kila kabila atoke kiongozi achukue, binahiyatin min athawbi, pembe katika hii nguo. Kwa kila kabila likachukua pembe yake, likachukua sehemu yake, likakamata ile nguo ambayo juu ya ile nguo kuna nini? Jiwe jeusi. Thumma rfa'u jamian, kisha kwa pamoja wakainua. Farafa'uhu jamian, kwa pamoja. Thumma rfa'u jamian, kisha kwa pamoja inueni. Farafa'uhu jamian, kisha kwa wote wakainua. Sasa ilipofikia katika sehemu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lile jiwe akalichukua akaliweka katika sehemu yake. Mtume kalichukua lile jiwe kwa mikono yake mitukufu akaliweka katika sehemu yake, na pale baada ya hapo ndo ikatokea intifau, yani moto ukazima, ule moto wa vita ambao uliotokezea pale, intafaat narul harbi, ukazima moto wa vita ambao kadat takun, ambao ilikaribia kuwa huo moto baina alqabail alquraishia au baina alqabail alqurashia, yani ulikaribia kutokezea baina ya makabila ya Kiquraish. Sasa Makuraish wakaijenga Alkaaba, wakabakisha sehemu ndogo katika sehemu ya Alkaaba, wa huwa almaruf bilhatim, sehemu hiyo inaitwa Alhatim, maarufu yake inaitwa Alhatim. Ndio wameiacha sehemu hiyo, ni sehemu karibu na mlango wa Alkaaba pale mbele kidogo. Sasa sababu ya sehemu hiyo, sababu ya kutoingizwa sehemu hiyo, yani kutojengwa sehemu hiyo, kwamba vile ile nafaka yao au ile sadaka yao walioitoa, walotakia kujengea ile Alkaaba ambayo wameikusanya katika chumo lao la halali imeanza kupungua. Sasa wakajalia ukuta katika sehemu ile, ili ule ukuta uwe kama alama juu ya ile sehemu kujulisha kwamba hii sehemu ni sehemu katika sehemu ya Alkaaba tukufu. Kwa haya machache nitafikia hapa, nitakuja kuendelea kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.